Wenyewe. Na alipokuwa hapa kudunia, katika tunaposoma Biblia tuliweza kutambua kwamba Yesu Kristo hakuwa na ubinafsi. Hiyo inamaanisha nini? Hakuweza kwenda kinyume na sheria za Yehova. Alifuata yale yote ambayo Yehova alimfundisha akiwa huko juu mbinguni. Hakupenda kusema jambo hili linanifurahisha, litaniletea jambo fulani la kunivutia. Hapana, kila mara alijiuliza Yehova anaona namna gani juu ya hili jambo, na alijitahidi bila shaka akaweza kuishi kulingana na sheria za Yehova. Hakufanya ubinafsi ili aweze kujiweka mbele na kuweza kusahau sheria za Yehova. Hakufanya jambo hilo. Na alipokuwa hapa kudunia alifanya vivyo hivyo na wanafunzi wake. Aliwafundisha kwa mifano, akawafundisha kwa maneno. Kwa hiyo na sisi pia tunaposoma Biblia ni vizuri tuweze kusikiliza yale yaliyoandikwa na Roho Takatifu. Yesu aliishi kupatana na sheria ya Kristo. Ili kutimiza sheria ya Kristo tunapaswa kuepuka ubinafsi kama Yesu na tuendelee kufuata nyayo zake. Ubinafsi unapozidi kuongezeka, tunapaswa kuimarisha azimio letu la kuendelea kumwiga Yesu bila kuacha hata kidogo. Ndio kwa maana kusanyiko letu litatusaidia kuona njia zinazofaa za kuendeleza kutimiza sheria ya Kristo. Labda utajiuliza ni njia gani ambazo kusanyiko leo lenye kichwa Usife Moyo katika kutimiza sheria ya Kristo itatusaidia? Bila shaka tutaelewa mambo mengi. Kwa mfano, tutaelewa tunaweza kutimizaje sheria ya Kristo tukiwa faragani, tukiwa mtu mmoja mmoja, labda hauko pamoja na kutaniko, hauko na wazazi wako, uko wewe peke kabisa sehemu fulani, unaangalia huku na huku, unaangalia hakuna ndugu. Unaweza kutimizaje sheria za Kristo ukiwa katika faraga yako? Bila shaka programu ya leo itatusaidia kuweza kuelewa jambo hilo. Jambo lingine ambalo tutasaidiwa kuweza kuelewa, tunatimizaje sheria ya Kristo katika huduma ya shambani? Tufuate makini programu yote ya siku ya leo ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukatimiza sheria ya Kristo katika nyanja zote hizo. Na ni nini kinachofanya sheria ya Kristo iwe bora kuliko sheria ya Musa? Kitu gani kinafanya sheria ya Musa iwe tofauti na sheria ya Kristo? Au Kiswahili kingine, kitu gani kinafanya sheria ya Kristo iweze kuwa nzuri au bora kuliko sheria ya Musa? Na alasiri tutafuata program itatusaidia ni kwa njia gani wenzi wa ndoa na wazazi wanaweza kutimiza sheria ya Kristo katika familia zao. Tutaelewa njia mbalimbali ambazo tunaweza tukatimiza sheria ya Kristo tukiwa familia au tukiwa wenzi wa ndoa. Na jambo tena lingine itatusaidia, unaweza kutimizaje sheria ya Kristo unapokuwa shuleni, labda wewe ni mwanafunzi, ukiwa huko kule na wanafunzi wenzako, utatimizaje sheria ya Kristo? Jambo lingine ni kwa njia zipi tunaweza kuwapenda wengine kama Yesu alivyotupenda? Kama vile tulitangulia kwamba sheria ya Kristo inatia ndani yale maneno ambayo alifundisha wanafunzi wake na mifano ambayo aliweza kuwaonyesha. Kwa hiyo tunaposoma Biblia, bila shaka tunatafakari na kuweza kuangalia ni sheria gani ambayo tunaambiwa hapa na Yesu Kristo Mwokozi wetu ili tuweze kuitimiza. Tukifanya hivyo, bila shaka tunatimiza ile sheria ya Kristo. Na sasa swali letu la pitio ni sheria ya Kristo ni nini? Jibu tulipata katika kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari ya 2. Sheria ya Kristo inatia ndani mambo yote ambayo Yesu alifundisha na kuamuru, iwe alifanya hivyo moja kwa moja au kupitia wafuasi wake walioandika maandiko ya Kigiriki, na pia inatia ndani kitu ambacho Yehova anataka tufanye, ikiwemo upendo ndio msingi wa mafundisho hayo. Kwa hiyo fuata programu yote kwa makini ili uweze kunufaika na programu ya kusanyiko letu Usife Moyo katika kutimiza sheria ya Kristo.
Asante ndugu Ruhindo. Sasa tuna hamu ya kusikiliza hotuba zitakazofuata katika programu hii. Tunaweza kuimarishaje azimio letu la kutimiza sheria ya Kristo nyakati zote? Ndugu Kenneth Mwangi atatoa hotuba yenye kichwa Timiza Sheria ya Kristo Ukiwa Faragani.
Unaipenda sheria? Kwa nini unatii? Kwa sababu ya hisia ya Hatia, aibu, woga au ni kwa sababu ya upendo? Katika maeneo mengi na hata hapa Texas, serikali imesema kwamba ukituma ujumbe ukiwa unaendesha gari lako utapata faini. Kwa nini watu wengi wanatii? Wanatii kwa sababu wanapenda hiyo sheria au kwa sababu wanajua watapigwa faini? Unajua, hivyo ndivyo ilivyo na wengi, na hata sisi sio wakamilifu. Kila mmoja wetu anahitaji kupambana dhidi ya mielekeo mibaya ili tusitii kwa sababu tu ni sheria. Ni lazima tujue kwa nini tunatii ili tuithamini. Mambo tunayofanya tukiwa faragani yanaonyesha jinsi tunavyothamini sheria ya Kristo. Hilo linatia ndani kuwafanyia wengine mema, hata ikiwa hakuna mtu ambaye atajua kwamba tulifanya jambo fulani ambalo lilipendeza mwingine. Lakini swali ni, tunawezaje kuimarisha azimio la kuepuka kufanya mabaya na kufanya mema hata ikiwa hatuonekani na wanadamu wenzetu? Tutaangalia mambo manne ambayo yanaweza kutufanya tuboreshe uwezo wetu na tuthamini sheria ya Kristo hata zaidi. Jambo la kwanza ni kuboresha uwezo wetu wa kutambua kwamba Yehova yupo. Naona Yehova anapendezwa sana na wafuasi wake, lakini hatuchunguzi tu ili aone kama tunatenda mabaya. Badala yake anaangalia ili aweze kutusaidia tufanye mema. Ni kama mzazi ambaye anaweza kuwa anaangalia mtoto wake akicheza nje ya nyumba kutoka kwa dirisha, na mara kwa mara anaenda anafanya kazi yake, alafu anarudi anatupa jicho aone mtoto yuko wapi. Sio kwa sababu anafikiria huu mtoto ni mtundu, nikimwacha atafanya mambo mabaya. Anafanya hivyo ili aweze kuona usalama wa mtoto. Yehova anatujali, anatupenda na anataka tufanye mema, na ndivyo wakati kwa wakati anaangalia aone jinsi tunavyofanya. Jambo la pili ambalo tunaweza kufanya ni kuepuka kabisa kuchukua hatua ya kwanza inayoweza kutuelekeza kwenye mambo machafu. Unajua, kila safari huanza na hatua moja au hatua ya kwanza. Labda unakumbuka kwamba ulipokuwa mtoto mzazi alisema usicheze barabarani, usicheze barabarani. Na alijua kwamba huyu mtoto nikimwacha atatafuta njia ya kuingia barabarani, na atachukua hiyo hatua ya kwanza na ingine, na atajipata wapi? Katikati ya barabara. Sasa tukiwa watoto labda hatukuelewa hilo wazo kabisa, na mara kwa mara huenda tulifanya yale ambayo tulitaka na tukaingia barabarani huku tukichunguza tuone kama mzazi anatuona. Lakini unaona, hiyo safari ambayo labda ingeleta hasara kubwa au msiba ilianza na hatua moja, hata tukiwa watoto. Mara nyingi kuna mambo ambayo yanatuelekeza kufanya mambo yasiyo mazuri. Inaweza kuwa kama yule kijana ambaye anaongelewa katika Methali sura ya 7 mstari wa 6 hadi 23, ambaye alichukua hatua zilizompotosha. Tunafanyaje tukiwa peke yetu faragani tukiangalia televisheni? Hiyo inaweza kuwa hatua ya kwanza kuenda mahali ambapo hapafai. Tujihadhari na hatari ambazo zinaweza kutokea tunapobadili badili vituo vya televisheni au intaneti bila kusudi. Sababu naona Hiyo inaweza kuwa labda hatua ya kwanza, hasa tukiwa tumechoka na tunabadilisha polepole polepole. Unajua wanasema kwamba macho hayana pazia, alafu hatimaye tuone kitu ambacho labda hakifai hata kidogo, lakini macho tayari imekiona na macho yabaki pale, alafu tena inakuwa vigumu kuondoa macho. Kwa hivyo ni vizuri tuchunge hiyo hatua ya kwanza. Jambo la tatu, amua kukataa mawazo yasiyofaa. Unaona, kipepeo kinaweza kutua juu yetu, lakini ingekuwaje kama ndege inajenga kiota juu ya kichwa chetu? Tatizo lingekuwa la nani? Unaona, kipepeo kikitua juu yetu mara nyingi kinatoka peke yake, au hata tunaweza tu kukisukuma kidogo peke yake. Mawazo fulani yanaweza ingia akilini ambayo hayafai. Kwa akili ya kila Mkristo tunaweza kupata wazo ambalo labda halifai hata kidogo, lakini swali ni tunaliacha hilo wazo litue, lijenge kiota kama ndege? Ingekuwaje kama ungemuona mtu ambaye anatembea akiwa na kiota cha ndege juu ya kichwa chake? Lazima ungesema kwamba kuna jambo hapa, hayapatani. Ilikuwaje ndege ikajenga na hakuisukuma kutoka kichwa chake? Hivyo ndivyo ilivyo. Tunafaa kusali ili kuzuia mawazo yasiyofaa. Mara nyingine kusali tu hakutoshi, inafaa tupambane na hayo mawazo ambayo hayafai na kuzingatia mambo ambayo yanampendeza Yehova. Jambo la nne ambalo tunaweza kufanya ni kuamua kufanya mambo yanayofaa kwa sababu tunajua yanamletea Yehova utukufu. Siku zote Yesu alikuwa tayari kumpendeza Baba yake, na alifanya hivyo kwa sababu alipenda sheria ya Baba yake. Alielewa kwa nini Baba yake aliweka ile sheria pale. Kufanya mambo yote kwa utukufu ya Mungu kunamaanisha kwamba kila wakati na kila hali ambazo tunaweza kabili, tutakuwa tunafikiria Yehova na tutakuwa tunafikiria jinsi tunavyoweza kumfanya apokee sifa. Tafadhali tusome andiko la Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31. Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Na andiko linasoma hivi: kwa hiyo iwe mnakula au mnakunywa au mnafanya jambo lingine lolote, fanyeni mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Kama mtoto mdogo ambaye anampenda baba yake, na mara kwa mara hata akiwa anacheza anaangalia baba yake ili aone kama baba yake anatabasamu. Na anapoona baba yake anatabasamu, anajua hilo linampendeza, anazidi kufanya. Kwa sasa tutamhoji ndugu Kevin Ombeni. Ndugu Kevin Ombeni, mzee wa kutaniko pale Houston, tafadhali eleza jinsi wengine walivyoingia kwenye zoea la kutazama pornografia.
Asante ndugu. Kwanza wanaweza kuanza kutazama picha za kusisimua ambazo si pornografia, kisha wakiangalia picha kwenye, yani watu wa kuvalia mavazi ya kuogelea, pia wale ambao wamevalia mavazi ya kuogelea wakijua kwamba picha hizo sio mbaya. Kisha kadiri wanavyoendelea kutazama picha hizo, wakijiambia kwamba sio mbaya, wanaanza kutazama pornografia bila kutazamia.
Fafanua zaidi.
Asante. Kwa sababu ya kupuuza hatari hizo mbaya, Wanaweza kuanza kubadilibadili vituo vya televisheni usiku sana, kufungua vituo vya intaneti wala wakati ambapo hakuna mtu anawaona. Isitoshe pia kuna hali au hisia zinazoweza fanya wengine waache kuwa na hadhari kama vile kuwa na njaa, hasira, upweke na kuchoka. Wengine ambao wamefunga ndoa, wenzi wa ndoa wanaweza katumia njia hiyo kuwa kizingishio, labda wana matatizo kati yao katika familia, kuwa kizingishio cha kutazama pornografia.
Tuseme kwamba mtu anakabiliana na tatizo la kuangalia pornografia, anapaswa kufanya nini?
Asante. Ni muhimu sana kwamba aazimie na kujiwekea wajibu wa kujua na kuongozwa na Biblia na kanuni za Biblia.
Tafadhali tupe mifano michache ya kanuni za Biblia ambazo zinaweza kuwa msaada.
Kuna mifano mingi, lakini nitataja mifano mitatu. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 inasema hivi: viueni viungo vya mwili wenu